Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa katika Tucheze Uchaguzi, ambapo tunaangalia yapi mapya katika dunia ya siasa na mpira. Na kuna mengi yaliyotokea wiki hii.
From the Voice of America studios in Washington.
Does Virginia really want an outsourcer?
Kampeni za Rais Obama na Republican Mitt Romney zinapambana katika vita vya matangazo ya television kwenye ugombea urais Marekani.
I spend millions to distort the president's words, but they're not in
Wakati huo huo, huko Poland na Ukraine, timu zilizobaki katika mashindano ya Euro 2012 zinajitayarisha na mpambano ambao unaweza kuwapa ubingwa Ulaya. Njia moja ya kufahamu ubingwa una maana gani ni kuangalia wachezaji ambao timu zao zimekwisha tolewa. Nahodha wa timu ya Uingereza Steven Gerrard alikiri kwa waandishi kuwa Uingereza haina budi kuboresha namna inavyodhibiti mpira katika mechi. Na mchezaji wa kiungo wa Ufaransa Samir Nasri alijikuta katika ubishi mkali na mwandishi mmoja wa habari. Kutokana na hasira hizo, Nasri huenda akafungiwa kuichezea Ufaransa kwa miaka miwili. Katika siasa za Marekani, Mitt Romney amekuwa katika mashambulizi na matangazo ya television dhidi ya Rais Obama.
And now, Mr. President, this is our time.
Lakini kampeni ya rais nayo haraka ilijibu mapigo kwa matangazo yaliyolenga wanawake,
Because President Obama knows that fairness for women means a stronger middle class for America.
yakimshambulia Romney kwa kukosoa jinsi Obama anavyoshughulikia uchumi
I like being able to fire people who provide services to me.
na kumshambulia Romney kwa kupeleka kazi za Kimarekani nje ya nchi.
to new facilities in low-wage countries like China and India. Does Virginia really want an outsourcer in chief in the White House?
The President of the United States.
What Governor Romney and his advisors don't seem to understand is this. If you're a worker whose job went overseas, you don't need somebody trying to explain to you the difference between outsourcing and offshoring. You need somebody who's going to wake up every single day and fight for American jobs and investment here in the United States.
Well, that while this is a land of extraordinary
Kwa upande wake, Mitt Romney anaendelea na ujumbe wake akisisitiza kasi ndogo ya ukuaji uchumi chini ya utawala wa Obama.
Mitt Romney.
This is more than a policy failure. It's a moral failure. Now, I know the president will say that he inherited the economic crisis, and that's true. But we shouldn't allow the challenges he faced 4 years ago to divert our attention from another important fact. The president pursued policies that have made this the slowest recovery since the Great Depression.
And attacks the deficit, starting with $20 billion in savings.
Timu ya Romney ya kutengeneza video iko bize pia.
By day 100, President Romney reverses Obama's offshore drilling ban, creating thousands of new jobs for Virginians.
Kampuni yake imetoa matangazo manne ya television yakionyesha atafanya nini katika siku za kwanza 100 kama rais.
President Romney's first 100 days.
Kila tangazo limeelekezwa katika moja ya majimbo manne yanaonekana kuwa muhimu sana Novemba.
For the people of Virginia, they mean new life, new energy for our state. President Romney's first 100 days. What will they mean for Virginia? Day 1, President Romney moves to repeal Obamacare.
Timu zilizobaki katika mashindano ya Euro nazo zinanoa mikakati yao. Timu hizo ziko katika viwango sawa kiasi kwamba wachambuzi wanashindwa kutabiri nani atakuwa mshindi. Hatima yoyote, mshindi anaweza kujitokeza bila kutazamiwa kutokana na uchu wa ushindi au hata bahati tu, kwani usisahau umuhimu wa bahati katika mpira au siasa. Basi ni hayo tu kwa leo. Hadi wiki ijayo, endelea kucheza uchaguzi.